Ukiona nchi kama Kenya leo watu wanaandamana, leo watu wanaandamana Kenya kwa sababu ya debt management ya serikali. Kenya leo wanakuambia kwamba wao katika shilingi 100 wanayokusanya shilingi 80 inaenda kulipa madeni. Sasa 20 inayobaki ni kidogo sana kwamba ulipe madeni lakini pia ufinance miradi ya maendeleo. Kwa serikali inafanya nini sasa? Inarudi kwa wananchi kuwatoza na kutoza na kutoza na kutoza. Kwa inafika wakati wanatoza mpaka mikate, wanatoza si mafuta, wanatoza sanitary towels za kina mama. Kwa hiyo wananchi wanaandamana. Sasa ukiangalia huku kwetu tunapozungumza kwamba tunapoambia serikali kwamba kuna hii percent labda ya mapato ya taifa yanayopotea kwenye wastage, ni kwamba serikali ikizuia rushwa na matumizi ya hovyo kwenye serikali, manake pesa itakuwa ya kutosha ya kufinance miradi ya kimaendeleo na tutapunguza kukopa. Na ndio maana ulisikia siku ile Ndugai anasema kila siku tunakopa tunakopa tunakopa, halafu ndio hivyo tena kapotea. Kwa hiyo namna pekee yake ya kuzuia kwa mfano mikopo mingi ni kuhakikisha kwamba pesa inayokusanywa kodi ya wananchi inatumika ipasavyo na kupunguza ufisadi na ubadhirifu. Tutapunguza hata kukopa kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kufinance miradi yetu ya maendeleo. Sasa ndio maana nimeichukua kwa pamoja kwamba ukinisikiliza kwa makini, na actually tutawapa hii niliyosoma, utakuta kuna maeneo mengi sana ambayo tumeshauri serikali na kutoa mawazo yetu, maoni yetu. Kuna hili sasa la mimi sigombei dhidi ya Lissu. Mimi natafuta nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti wa chama. And who knows, Lissu hajasema kama anagombea tena. Lakini kwenye hiki chama chetu, Mbowe akiwa mwenyekiti au Lissu akiwa makamu wake, Mnyika akiwa katibu mkuu, haimaanishi kwamba wao ndio wana akili kubwa kuliko wote. Kwa Kiingereza tunaita they are just the first among equals. Yaani tumewapa dhamana. Mimi hapa kanda Victoria, mimi ni mwenyekiti. Haimaanishi kwamba eti mimi kwenye hii kanda Victoria mimi ndo na akili kubwa kuliko watu tunaoona hapa. No. Mimi I'm just one, yani I'm just the first among equals. Yaani mimi nimepewa tu hiyo fursa katika watu wengi tunaolingana nao. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Mbowe akiwa mwenyekiti wetu, Lissu makamu wetu, Mnyika katibu wetu, Benson Kigaila naibu wetu, Salum Mwalimu naibu wetu, haimaanishi kwamba just by, just kwa kuwa tu wewe ni mwenyekiti au makamu mwenyekiti au katibu mkuu kwamba hiyo sasa that does not confer genius on anyone. Kwa sisi ni watu wa Chadema tunaopendana, wanaolingana, ni chama cha kidemokrasia na maendeleo ambayo ina encourage competition. Ni chama cha demokrasia na maendeleo ina encourage competition. Kwa hiyo hatugombei dhidi ya mtu. No, tunatafuta tu nafasi ya kufanya kazi zaidi na kuwajibika zaidi. Yaani hapa tunagawana majukumu. Kwa hapa ninachotaka kutafuta kwa Chadema huko mbele kwamba waniongezee majukumu. Kamati kuu ya chama chetu cha kwanza, ile kamati kuu cha kwanza, wengi wajumbe waliokuwa kwenye kamati kuu wameshafariki. Na wale wachache waliobaki waliokuwa vijana kwenye hiyo kamati kuu ya kwanza, leo wengine ni wazee kama Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini alikuwa ni kijana kipindi wanaanzisha chama kwenye hiyo kamati kuu ya kwanza. Pamoja na kwamba kuna wengine waliotangulia mbele ya haki, lakini walikuwa na ndoto, they had a dream. Hiyo ndoto waliokuwa nayo ndio sisi tuliobaki, vijana na wazee tulioko ndani ya chama, ndio tumebeba hiyo ndoto kusonga nayo. Safari hii imekuwa ndefu kwa sababu toka chama kimeanzishwa sasa hivi tuna miaka 32. Ni safari ndefu yenye maumivu makubwa kwenye mabonde na milima. Wengine wakakata tamaa, hawajafika na sisi huku tulikofika katika hiyo safari ya miaka 32. Wengine waliondoka, wengine wakaja. Kwa kila mtu amebeba, ni safari ambayo imebeba maumivu ya aina mbalimbali. Kuna wengine walipoteza wapendwa wao katika hiyo safari, wengine wamefilisika katika hiyo safari, wengine wameumia maumivu ya aina mbalimbali. Lakini sisi tuliko leo tujipigie makofi kwa sababu tumebeba taji ya ujasiri ya kusonga mbele, na wote tuseme aluta continua. Ndugu zangu wanahabari, naomba ifahamike kwamba chama chetu cha Chadema Kimekuwa kikijipambanua siku hadi siku katika kupigania haki za watu, ikiwemo uhuru, haki na maendeleo ya watu. Kanda yetu ya Victoria ikiwa ni mojawapo ya kanda 10 za Tanzania, ni moja kanda 10 za chama chetu nchini Tanzania, ambayo mimi kwa kupitia ridhaa ya wanachama wenzangu nilipata ridhaa kutoka kwao ya kuongoza kanda hii tena tarehe 25 mwezi wa 5 katika uchaguzi uliofanyika Bukoba. Ndugu zangu wanahabari, malengo mapana ya chama chochote cha kisiasa duniani ni pamoja na kushika dola ya nchi husika. Kwa zaidi ya miaka 32 iliyopita, chama chetu cha Chadema kimekuwa kikifanya juhudi kubwa sana za kufanya wananchi wa Tanzania waweze kukiamini na kukipatia dola. Ni ukweli kwamba zipo nyakati kadhaa katika chaguzi zilizopita ambapo kama kusingekuwa na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi na mifumo kandamizi ya utoaji wa haki, chama chetu kingekuwa kimeshika dola ya Tanzania. Ndugu wanahabari, mnaelewa katika nchi yetu mambo ni magumu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi katika miaka 60 ambao wameongoza taifa letu, bado changamoto ziko nyingi katika kila sekta. Chadema kanda Victoria kwa kutumia wataalamu wake, sisi huwa tuna wataalamu katika kanda, huwa tuna kamati za kanda za kitaalamu. Tumejiridhisha kwamba bado hali ya maisha ya wananchi wa kanda ya Victoria ni mbaya sana. Chadema tunachukizwa na ugumu wa maisha unaowakabili wananchi kutokana na kwa kupanda kwa bei ya bidhaa, utitiri wa kodi, tozo, ushuru na mazingira magumu ya kujipatia kipato. Ajabu ni kuona serikali haishutishwi kabisa, haijali na wala haijangaishi kutatua matatizo na vikwazo vinavyowasukuma na kuwakandamiza wananchi kwenye lindi la umaskini. Bado hata mlo mmoja, bado hata milo mitatu kwa watu wetu imekuwa ni shida kubwa kupata, na wengi wanakula wanachokipata na sio wanachokitaka au wanachostahili. Kupanda kwa gharama za maisha kimeathiri uwezo wa wananchi kupata mahitaji ya msingi, na tunaona mafuta ya petroli na dizeli kwa miaka mitatu imepaa sana kutoka wastani wa bei ya shilingi 2040 mwaka 2021 hadi kufikia bei ya 3470 kwa mikoa ya ukanda wetu. Mbolea nazo hazikamatiki. Ruzuku kwenye mbolea haiwafikii wakulima. Gharama kubwa zinawaingiza wananchi kwenye umaskini kwa sababu wananchi wanashindwa kununua chakula, kugharamikia afya, maji na umeme. Ndugu wanahabari, maeneo yote ya kanda ya Ziwa Victoria zaidi ya asilimia 60 hayana maji safi na salama. Ziwa Victoria linawanufaisha watu wa Misri na nchi nyingine, ilhali wananchi wa kanda ya Ziwa hawana maji. Geita, Kagera, Mwanza, kote huko wana utajiri mkubwa wa dhahabu, lakini hawana maji. Wanakunywa maji yasiyo salama yanayochanganyika na madini yenye sumu ya zebaki inayotumika kwenye shughuli za madini kwa sababu ya uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Mwanazuoni mmoja Thomas Hobbes kwenye falsafa yake ya social contract anasisitiza kwamba ni wajibu wa serikali kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za maji, afya, elimu, barabara, umeme na maendeleo kwa ujumla. Kwani wananchi wanalipa kodi na serikali imepewa dhamana ya kukusanya mapato yote yatokanayo na maliasili zetu kwa sharti la kuyatumia mapato hayo kuwarejeshea wananchi huduma bora. Niwape tu mfano. Katika ripoti ya CAG ya mwaka 2023-24 walisema kwamba jiji la Mwanza kwa mfano linahitaji lita za maji milioni 172 kwa siku, lakini uwezo wa MWAUWASA kusupply maji ni lita 92 milioni kwa siku. Na ndio maana leo hapa Mwanza tu peke yake ukienda maeneo kama Buswelu, Kishiri, maeneo mengi kuna mgao wa maji. Kuna maeneo maji yanatoka mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki hapa jiji la Mwanza.
na ziwa liko hapa. Ndugu wanahabari, kinachosikitisha ni kwamba wananchi wengi wa eneo letu hawajui kama wanalipa kodi. Kwa sababu, na ni kweli, kuna watu wengi hawajui kama wanalipa kodi. Unaponunua mfuko wa simenti kwa mfano, serikali inachukua kodi ya shilingi 9,000 hadi 10,000 kwenye mfuko mmoja wa simenti. Kwenye soda kuna kodi shilingi 270. Kwa ukitoka hapo unaenda kununua Fanta Orange hapo shilingi 600, ujue 270 pale hadi 300 tayari ni ya serikali. Hii ndio wanakusanya, alafu baadaye wanakuja wanasema ni hela ya mama, wakati ni kodi ambayo wewe umenunua soda hapo na ukalipa kodi. Na kwenye bati kuna kodi ya shilingi 7,000 ukinunua bati moja kuna kodi hapo ya shilingi 7,000. Kila bidhaa unayonunua, hata sanda ya kwenda kuzika, ujue kuna kodi. So ina kodi nayo kwenda serikalini. Kodi hizi zilipaswa kukuletea wananchi huduma bora ya maji safi na salama, lakini serikali ya CCM imeshindwa kufanya hivyo kwa sababu ya wizi na ufisadi. Na kuna ripoti ilionyeshwa na kina Profesa Ngowi, imekuwa organized na Interfaith Committee iliyoonyesha kwamba 20% ya pato la taifa huwa inapotea kwenye ufisadi. Ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu hesabu za serikali CAG zinaonyesha takriban 40% ya fedha za bajeti ya nchi inapotea kwenye ufisadi. Geita mjini wana mgodi pale ambao umeingiza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1 kwa mwaka uliopita, lakini hata hapo Geita pia hakuna uhakika wa maji safi na salama. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, serikali yoyote ile duniani ina wajibu wa kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma bora za afya. Hapa kwetu viongozi wanacheza kamari na maisha ya Watanzania. Kwa mujibu wa sera ya afya, kila kijiji kinatakiwa kuwa na zahanati na kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya. Sio tu majengo, bali pia kuhakikisha vifaa tiba na madawa yanakuwepo ya kutosha. Na kwa bahati mbaya watu wetu wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa vifaa tiba. Mawazo ya serikali ya CCM sio kututoa kwenye changamoto. Nchi kama za Scandinavia zinahakikisha huduma kwa wananchi wake inakuwa bure na vifurushi vya bima vya afya. Kila mwananchi anapata kile anachopanda, kile anachopenda na sio kile watawala au viongozi wanataka. Lakini leo bima ya afya hata hiyo iliyopo ya NHIF haieleweki kabisa, na Watanzania wapo tu njia panda, hawajui waanzie wapi. Njia pekee ya kuondoa haya mambo ya hovyo katika nchi yetu ni kuhakikisha tunaipeleka CCM likizo, likizo ile permanently. Ndugu zangu, hapa kanda ya Ziwa kuna research nyingi zimefanyika kuhusu masuala ya kilimo. Pamoja na kwamba kilimo ndiyo sekta inayobeba nguvu kazi kubwa ya ajira kwa Watanzania, kwa kanda ya Victoria kilimo ndio shughuli kubwa zaidi kwa mujibu wa taarifa ya hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo ya 2023/24. Zaidi ya Watanzania milioni 40, 65.6 wanategemea moja kwa moja sekta hii ya kilimo kwa ajira. Kilimo pia kina jukumu muhimu katika kukidhi mahitaji ya chakula na kuhakikisha usalama wa chakula kitaifa. Hata hivyo, sekta hii muhimu nchini inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinazuia ukuaji wake na uwezo wake wa kupunguzia wakulima umaskini. Hata hivyo, Chadema Kanda Victoria imeendelea kubaini changamoto zile zile za miaka yote katika sekta hii ya kilimo, zikiwemo matumizi madogo ya pembejeo.